Kwa kutabaruku kanisa hili kuna maneno mle humu, wimbi la neema ya Mungu liyafiche makosa ya watu. Kwa hivyo seminari, ukiitwa na rekta au baba Gombera, ukiulizwa ulikuwa wapi, ukisema nilikuwa kanisani, imeisha hiyo. Kwa sababu humu kuna huruma ya Mwenyezi Mungu na muweze kumwona Mungu mnaposali katika kanisa hili. Baba Askofu Mkuu daima hutuasa namna ya kutumia matakatifu na hasa makanisa unayo yatabaruku. Hivyo basi sasa tusikie neno lako kabla hujatupatia baraka, na baadaye tutakuwa na picha za kumbukumbu kwa baadhi ya watu. Karibu Baba Askofu.
Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa, Mheshimiwa Mama Anne Makinda, viongozi wengine wa serikali, Mheshimiwa Baba Rekta, Mheshimiwa Baba Dekano, Waheshimiwa mapadre wote, Mheshimiwa Mwenyekiti wa WAWATA Jimbo, Waheshimiwa WAWATA wote, Waheshimiwa watawa, wapendwa waseminaristi na watu wote wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Yangu ni machache, maana ni mara ya tatu nazungumza. Kwanza kabisa namshukuru kila mmoja wenu kwa ushiriki wenu siku ya leo na kwa ushiriki wenu wa hali na mali katika kuifanikisha kazi ya ujenzi wa kanisa hili. Jambo la pili, namshukuru sana Waziri Innocent Bashungwa kwa kuwa pamoja nasi, lakini pia kwa kuwa mkereketwa mzuri wa kanisa lako. Na kuomba uendelee kuwa kiungo kizuri na uendelee kututangazia Injili huko bungeni na wizarani. Nirudie tena kuwashukuru WAWATA ambao mmewashiriki kwa kiwango kikubwa katika kufanikisha kazi hii nzuri. Nimeshawatakia baraka, naomba niendelee kusisitiza baraka hizo. Nitumie fursa hii kuwaasa wanangu wa seminaristi. Namuomba kila mmoja wenu aone fahari kuwa katika seminari hii na atumie muda wa uwepo wake hapa vizuri kusudi ujijenge katika kila lililo jema, kila lililo la msingi, kila lililo muhimu. Ujijenge kiutu, ujijenge kielimu, ujijenge kiroho, ujijenge kisaikolojia, ujijenge vizuri. Na nitumie fursa hii kuwapongeza waseminaristi wote, mapadri mnaofundisha seminari na walezi wengine kwa matokeo mazuri mliopata kutokana na mitihani ya kidato cha nne mwaka jana. Nimepewa taarifa kwamba watahiniwa 33 walipata daraja la kwanza na watahiniwa wawili Kapata daraja la pili na hamkuwa na daraja la tatu, la nne au sifuri. Hongereni. Nawaombea muendelee kunawiri na kusitawi katika yale yote yanayohusu malezi yenu na makuzi yenu. Mwisho kabisa, nawatakieni nyote wingi wa baraka na neema kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, mpalizi wa mbinguni, mwombezi na msimamizi wa seminari yetu ya Visiga. Asanteni.